Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Piga makofi na vigelegele kwa Yesu.
Put your hand together for Jesus.
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Hand together.
Haleluya. Haleluya kanisa.
Praise the Lord, church.
Mungu ni mwema. Amena.
Amen, amen.
Wangapi wamebarikiwa kwa nyimbo?
How many people are blessed through the song?
Wangapi wamebarikiwa kwa maabudu?
How many people are blessed?
Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Basi nitawaomba wote
I will ask you, all of you,
muweze kuikaa na kusikiliza neno,
to sit down and listen to the word of God, because the word of God today is going to bless you, is going to help you.
maana mahubiri ya leo itakusaidia. Najua walishaomba,
We already pray,
lakini vile pia nitakwenda kumwalika Mungu awe mahali hapa.
but tonight I want also to pray sometime.
Acha niombe.
Let me pray also.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, niko mbele zako Bwana, ama tuko mbele zako mchana wa leo.
Yes, Lord. Hallelujah.
Ninaomba usimame nasi Bwana.
Oh, Jesus.
Ulisema hapa ni mahali patakatifu, wowote mwenye shida atakapokimbilia wewe utasimama na yeye.
Hallelujah, hallelujah. First,
Basi mchana leo Bwana, ninaalika Roho yako Mtakatifu, acha malaika wawe mahali hapa.
change. Hallelujah. Baba, Baba. Kasi kwa jina la Yesu Kristo.
Ninakuja pepo ya kuleta distraction zote kwa jina la Yesu Kristo.
Jehova.
Pepo za kujinua, pepo ya kutokusikia neno, pepo ya usingizi kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes, the name of God.
Mipango yote ya shetani ninavunja na kuangamiza kwa jina la Yesu.
Ishindwe.
Ninaalika Roho yako Mtakatifu asimame Bwana, tawala mahali hapa, ni katika jina la Yesu Kristo tukiomba tukiamini, say amen.
Yes, Lord. Yes, Jesus. Amen, amen, amen.
Haleluya kanisa, Mungu ni mwema.
Praise the Lord, church. God is good.
Haleluya, haleluya kanisa.
Amen. Amen.
Basi tunafika muda mzuri sana,
We reach to the great time.
ni muda mzuri sana
It's a good time
ambayo Mungu ametupatia tena.
God has given to us.
Amena.
Amen.
Kwa siku ya leo
Today,
nitaomba utege sikio.
I'm going to ask you to listen carefully.
Amena.
Amen.
Maana somo hii ya leo itakusaidia.
Because today's teaching is going to help you.
Nisingependelea kuona watu wanaenda nje, maana unapotoka nje shetani anakuongoza usifati neno.
I don't want to see there is an incident for people going outside, because the devil want to make you don't listen to the word.
Amena.
Amen.
Basi bila kuchukua muda,
Before we take long,
kichwa cha neno ya siku ya leo
the topic for today
inaongelea kuhusu sema kweli ili uwe huru.
is talking about say the truth so that you can be free.
Haleluya.
Amen.
Kichwa cha neno ya siku ya leo
Today's topic
nitaongelea kuhusu sema ukweli
is about speak the truth so that you can be free.
ili uwe huru. Amena.
Amen.
Ni nani anaelewa neno hiyo kusema kweli? Nani anaelewa?
How many people understanding the topic?
Je, mnaelewa?
You understand?
Mnaelewa maana kusema kweli?
You understand about saying the truth?
Amena. Kusema kweli inasaidiaka sana.
When you say the truth, it helps.
Ni heri ubaki maskini, ni heri ukose hela,
It's okay to stay poor. It's okay you don't have money, but you say the truth.
lakini useme kweli, maana ile ukweli itakuokoa mbele ya Mungu.
Because when you speak the truth, it's going to save you in front of God.
Amena. Ukweli itakuokoa mbele ya Mungu.
The truth is set us free.
Unaposema uongo juu ya wanadamu,
When you lie because of people, God will reject you.
Mungu atakukana. Amena. Mungu atakutupa, hatakuwa na shida na wewe.
God will reject you. He will never account you anymore.
Amena.
Amen.
Unaelewa hiyo kitu?
You understand?
Kama siku ya leo marafiki wako nagombana,
If today, friend, they are fighting.
kama siku ya leo unaona kanisa la bomoka,
If today you can see the church struggling,
siku ya leo unaona wazazi wanagombana,
today you see parents, they are struggling, marriage, they are fighting,
ndoa wanagombana, ni kwa sababu hakuna ukweli ndani mwao.
it's because they have no truth inside of them.
Amena.
Amen.
Rafiki yako anaweza kuibia secret yake,
Your friend can talk about your secret.
anakwambia secret yake,
Yeah, he can tell you or she can tell you her secret,
lakini wewe hauta keep ile secret.
but you will never keep their secret.
Unaenda ambia mtu mwingine.
You went to talk to other people about their secret.
Fujo inapotoka kule, wewe una act kama mtu ambaye uko innocent,
When they begin fighting, you act as a victim, innocent.
lakini in front of God
But in front of God, mbele ya Mungu, you are not innocent.
wewe hauko innocent, wewe ni mchonganishi.
You are people making others to fight.
Amen. Kama marafiki wanagombana leo,
If a friend they are fighting today,
ni kwa sababu ya kutokusema kweli.
it's because somebody is not saying the truth.
Amen. Kuna mtu ambaye iko na boyfriend wake,
There is a people have their boyfriends.
kuna mtu iko na fiancé yake,
There is people have their fiancés.
lakini yule rafiki ambaye unaongea na yeye
But the friend who you talking to your secret is not the right person to you.
haiko mkweli mbele zako. Amena.
Amen.
Rafiki yako ambaye unaongea na yeye
The friend who you talking to,
anakugeuka,
yeah, he changed to you.
unakia kutana ana renverse.
You find that he's already changed the message.
Amena. Unapoongea naye saizi
When you talking to him about your message or her,
anaenda behind your back.
go behind your back, nyuma mgongo yako.
Amena. Anaenda ongea na watu wengine huko.
When talk to other people about you.
Mambo huku moto inapowaka,
When the fire begin, when the things begin changing,
anaweka ile sura ya huruma.
he begin or she begin being like she's not the one.
Amena. Anatia ile sad face. Amena.
She went changing her face.
Unasema huyu kweli ni mtakatifu, hakusema kitu.
Only. You think this person is holy, never.
Amena.
Amen.
Lakini kumbe yeye ndiye muuaji wa kwanza.
But in reality, is the person who making other people fighting.
Unajua mtu anapovunja ndoa yako,
You know when somebody make your marriage have a problem,
mtu anapovunja relationship yako, kule haiko tena ndugu, sio rafiki, bali ni muuaji.
when somebody destroy your relationship, it's not a longer a good friend. It became a kind of a killer.
Amena. Ni pepo ya uuaji ambayo iko ndani mwake.
This person having a spirit of killing, you have to speak the truth.
Sema ukweli. Amena.
Amen.
Ukweli itakuweka huru.
The truth, it might set you free.
Amena.
Amen.
Basi acha tuende kufungua kitabu chetu katika kitabu ya Yohana Mtakatifu
Let's read the Bible. We're going to read from John,
sura yake ya 8
John chapter 8.
mstari wa 31 mpaka 32.
John chapter 8, 31st to 32nd.
Amena.
Amen.
Tusome katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Let us read through the name of our Lord Jesus.
Inasema hivi: basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu
He said, Jesus said to them, those Judea, those who believe in him, if you sit in my word,
mumekuwa wanafunzi wangu kweli kweli,
you became my follower in the truth.
tena mtaifahamu kweli,
Then you will know the truth,
nayo hiyo kweli itawaweka huru.
and the truth will set you free.
Haleluya!
Amen.
Eti mkikaa katika Kristo mtakuwa wanafunzi wake, mtakuwa wakamilifu mbele zake, na mtaijua kweli, na ile kweli itawaweka huru.
If you sit in me, you're going to be Christ follower. You're going to be and you will know the truth, and the truth might set you free.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Sasa hapa kuna swali nataka kuuliza. Amena.
Here there might be a question I want to ask you.
Mtu ambaye anakuja kanisani tunamuita ni nani?
When somebody coming to the church, how we call this person? Christian.
Ninataka niongee na mwe hapa. Amena.
I want to speak to the congregation here.
Mtu ambaye anakuja kanisani, anaingia kanisani kama hapa jinsi tulivyo,
Someone who coming to the church, as we sitting here now,
huyo tunamuita ni nani?
how do you call this person?
Mkristo.
Christian.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Ni Mkristo, si ndio?
He's a Christian, right?
Sasa kitu ninataka kuambia siku ya leo,
There's something I want to talk to you today.
kuingia kanisani ni jambo ya lazima sana, lakini kukuwa Mkristo haiko ndio kusema unaenda mbinguni.
Coming to the church is a good thing. But being a Christian is not means you go to heaven.
Amena.
Amen.
Unaweza ingia kanisani, unaweza itwa huko Mkristo, lakini Yesu hakufahamu kama wewe ni Mkristo.
You can come to the church. You can be called a Christian. But God never writes you in his book as a Christian.
Amena. Wangapi wanakubaliana na mimi?
How many people agree with me?
Wangapi wanakubaliana na mimi?
How many people agree with me on this?
Amena.
Amen.
Unaweza ingia kanisani lakini hako Mkristo.
You can come to the church, but you are not a Christian.
Amena.
Amen.
Wanajua.
Yet a Christian who are accounted by God.
Amena.
Amen.
Shida ambayo inatesa wanadamu wa leo, amena, ni ile kweli kuikaa katika Kristo.
The problem we having today, amen, the truth being in Christ and the truth.
Amena.
Amen.
Shida sio kusema kuingia kanisa.
The problem is not about attending the church.
Shida ni wewe ukae katika Kristo.
The problem is you being in Christ Jesus.
Hiyo ndiyo shida.
That's the problem.
Niko na swali.
I have another question.
Je, wewe unakaa katika Kristo?
Are you in Christian in Christ?
Amena.
Amen.
Hivi Mungu akishakuja sasa kuchukua walio wake, mtaenda?
If God come to take the church, are you gonna go with him?
Amena. Wangapi wataenda?
How many people gonna go in heaven with him?
Wangapi wataenda?
How many people will go in heaven?
Amena.
Amen.
Na usiweke tu mkono yulu.
Don't just raise up your hand.
Amena.
Amen.
Usiweke mkono yulu wewe.
Don't just put your hand up.
Mungu anakuona.
God see you.
Wewe na Mungu wako.
God knows you.
Amena. Ni wewe na Mungu wako.
You and your God knows.
Amena. Kuna mtu mwingine kwa jiosha hivi.
There's some people doing like this little, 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 as a half, half, half.
Amena. Amena, ile kipande. Amena. Maana hajiamini.
Because he's not clear, he's not
Amena. Kuikaa katika Kristo ni shida.
being in Christ is a problem.
Amena.
Amen.
Ni shida.
It's a big problem.
Amena.
Amen.
Sasa Yesu anasema ukitaka mfuate yeye, ukitaka kuona ufalme wa mbingu, achana na vitu vya dunia.
Jesus said, if you want to follow him, if you want to go in heaven, reject every worldly things.
Amena.
Amen.
Beba msalaba wako.
Carry your cross.
Amena.
Amen.
Usiangalie watu wako kushoto kulia.
Don't look left and right.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Shida sasa wanadamu wa leo.
The problem with people today, the problem with people today, the problem they have, we went to the church,
Shida ya wanadamu wa leo. Shida ambao wako nayo. Tunakwenda makanisani. Lakini Mungu anapoangalia ndani ya moyo wa wanadamu,
but when God looking on the heart of his people,
ule haipata mnombre ya watu wanaenda kanisani.
people, they are not accounted, they are not serious.
Amena. Hata na wewe hapa roho yako iko temwe.
Even yourself, your heart is a witness in this.
Amena. Kuna watu wanaenda kanisani ili watu waambie umevaa vizuri.
There is a people who are attending church so that other people can say you dress good.
Kuna watu wanaenda kanisani ili kufata boyfriend.
There is a people going to the church because of their boyfriend.
Kuna watu wanaenda kanisani ili kufata girlfriend.
There is a people attending church because of their girlfriend.
Kuna watu wanaenda kanisani kwa sababu iko na miezi na miezi haonani na girlfriend wake.
There is a people going to the church because they are long time they never meet their boyfriend and girlfriend.
Sasa anasema kwa sababu anaenda kanisani fulani na mimi nitaenda.
They are huh? Because my boyfriend and girlfriend, they are going to that church, I want to go there.
Acha nikwambie ndugu mpendwa, Yesu hakujui wewe, haujulikani mbele za Bwana.
Let me tell you the truth. God knows you, don't know you. God don't know you because of the way you are going to the church.
Amena. Lakini na sisi kama vile watumishi wa Mungu.
Because us also as servant of God, amen.
Amena. Sisi kama watumishi wa Mungu hatuwezi kukutenga, hatuwezi kukufukuza.
Us as a servant of God, we cannot reject you. We cannot kick you away.
Wewe kuja tu kanisani, wewe njoo kanisani.
Keep coming to the church. Keep coming to the church.
Kazi yetu sisi ni kuomba na Mungu atakubadilisha.
Our work is to pray and God will change you.
Amena.
Amen.
Hatutakutenga, hatutakunyosha vidole aseme ona huyu ona huyu.
We cannot reject you. We cannot point the fingers on you.
Amena.
No.
Maana sio kila gari ambayo inaenda garage
Because it's not every car going to the garage.
eti nani lazima ipone.
It means they're going to be fixable.
Amena. Sio kila gari, kuna gari ambayo inaweza enda garage
Amen. There is other car will go to the garage.
ile inasaidia tu kutoa mapati zimoja
It's up to helping the people to pull up the part so that the part can be used to the other car.
na kutia kwingine gari zingine ziendelee. Amena. Sasa na wewe kama vile kwako, mfano kwako,
We want to use this example for other people.
watu wa nje wanaweza kwako unaenda kanisani,
Other people can see you are going to the church.
na watasema wacha na mimi niende kanisani.
They might say, let me go also to the church.
Na wana fulani anaenda kanisani, acha na mimi niende.
Because they see you are coming to the church. Let me go to the church also.
Unakutana ule mtu anaokoka kupitia wewe.
And other people will be saved because of you.
Wewe hauokoki, lakini ule mtu anaokoka kupitia wewe.
Those people might surrender their life to Jesus because of you.
Amena. Mwendelee tu mnakuja kanisani. Amena.
Keep coming to the church.
Mwendelee mnakuja kanisani.
Keep coming, keep coming.
Ita marafiki huko nje, walete kwa Bwana.
Bring many people. Bring them to Christ Jesus.
Yesu amesema, ameambia wanafunzi wake, eti nendeni mkahubiri Injili, mkafanye mataifa wote
Jesus said, he said to his disciples, go and preach my word so that you can make them
Oh, Nzambe.
wawe wanafunzi.
my followers.
Amena.
Amen.
Sasa na wewe hatutakutenga.
So we will not reject you, dear friend.
Amena. Hata uvale namna gani.
Even if you dress those bad clothes,
Amena. Kama unakuja na yale manguo ya Amena.
You dress as a person going to the club.
Sisi hatutakutenga.
We will never reject you, believer.
Amena. Hatutakutenga.
We will never reject you in our church.
Amena. Wewe endelea tu kukuja ndani ya kanisa.
Keep coming to the house of God.
Amena.
Amen.
Siku ambayo mahubiri itakugusa, siku ambayo mahubiri itakugusa, moto ikigonga ndani ya kichwa yako,
When the word of God will touch your heart, when the word of God will touch your heart, when the word of God will touch your heart, yourself will choose to change your life.
wewe mwenyewe utabadilika. Amena.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen, church.
Sasa siku ya leo kuna kitu ambacho ninataka kuzungumzia
Today, there is something I want to share with you.
kwa huyu mtu ambaye anaitwa Adamu.
For this man called Adam.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Wangapi wanajua historia ya Adamu?
Who know about the Adam picture?
Amena.
Amen. Amen.
Hebu acha tusome kitabu ya Mwanzo
Let us read the book of Genesis.
sura yake ya 3 mstari wa 9 mpaka 13.
Genesis chapter 3.
Amena. Karibu kwa msomaji.
Tusome kitabu ya Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9.
Amen.
Bwana Mungu akaita Adamu
Bwana Mungu akaita Adamu akamwambia, uko wapi?
akamwambia, wewe ni wapi? Akasema, nimesikia sauti yako shambani nikaogopa, kwa sababu nilikuwa utupu nikajificha.
Akasema, haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Endelea. Mpaka 13.
Akasema, nani alikuambia ya kwamba ulikuwa mtupu?
Amen. Mungu alimuuliza Adamu alimuuliza swali mbili. Amena. Alimuuliza swali ya kwanza, eti Adamu, ni nani alikwambia kwamba uko utupu? Amena. Endelea ingine.
Umekula wa mti juu yake nilikuagiza usile?
Ingine akamuuliza, je, ulikula tunda ambaye nimekukataza usikule? Amena.
Amen.
Amena. Endelea msomaji. Amen.
Mwanamume akasema,
Mwanaume akasema,
mwanamke uliyenipa pamoja nami, yeye alinipa ya mti nikala.
oh, asante Yesu. Amena. Hapo ndipo mahubiri yangu ya leo iko hapo hapo. Amena. Mungu akamuuliza Adamu, ni nani alikwambia kwamba uko uchi?
God asked Adam, who asked you, who told you that you are naked?
Amena.
Amen.
Je, ulikula tunda ambalo nimekukataza usile?
Are you maybe read the fruit I asked you to never eat?
Amena. Adamu alimjibia nini Mungu?
What Adam answered to God?
Amena.
Amen.
Alimjibia nini?
What he said? The woman you give it to me,
Amena. Eti ule mwanamke ambaye alinipa, Adamu alikataa eti mimi sikukula ule mwanamke.
the lady you give to me, Adam want to pretend like he never do anything, but he blaming his wife.
Amena. Sasa niko na swali ya leo.
The question I have it today,
Hivi kama wewe unavyosikia ile neno, una uhakika Adamu alikula tunda hakuikula?
as you hear the word of God, are you believe Adam he never eat the fruit or no?
Amena.
He eat it.
Alikula wala hakuikula?
Did he eat? Yes or no?
Wangapi wanasema alikula?
How many people say that Adam ate the fruit?
Amena. Sasa swali ninayo.
The question I have here, amen.
Amena. Kama Adamu alisema hakukula ile tunda, akageuzia kwa mke wake.
If Adam said that he didn't do it, he blaming his wife.
Amena. Hivi unadhani mke wake alimfikiriaje Adamu?
How do you think the wife, he began thinking about his wife?
Amena. Hivi mke wake alimwangaliaje Adamu?
How do you think the wife began looking on his husband, on her husband, sorry, on in this planet we live in?
Amena. Sasa kwa hii dunia ya leo, amena, unajua ni kwa nini Eva alikubali tu kufa, maana kufa na Adamu bega kwa bega?
Do you know why this lady, Hawa,
Amena. Amena. Eva pale aliona wakati Adamu anamkana,
because Hawa see when Adam betrayed her, she said,
akasema ndani mwake, Mungu, huyu ni mume ambaye alinipa ama ni mtu tu ambaye alitoka pengine?
is this is the man you give to me or different man?
Amena. Kwa kisa ananikana hivi kweli, huyu mtu ananipenda ama ni vitu gani?
The way he's putting finger on me, do he love me or not?
Amena.
Amen.
Sasa Eva alikuwa hana kisa kufanya.
Hawa or the lady, she has nothing to say.
Amena. Aliona akisema achane na yeye,
She see if she begin arguing, nobody gonna remarry her again.
hakuna mwenyewe angemuoa. Amena. Juma alikuwa ni wao pekee wawili.
Because it was only two people in the Garden of Eden.
Amena. Alikubali akufe na yeye hivyo hivyo.
She accepted to die around on the side of Adam.
Amena. Sasa nina kaswali siku ya leo.
I have a small question today.
Amena.
Amen.
Nina kaswali siku ya leo.
I have a small question today.
Amena.
Sitauliza humu wasee wangapi wako na boyfriend.
I don't want to ask how many people have a boyfriend here.
Amena. Sitauliza eti wangapi wako na boyfriend.
I will not ask how many people have a boyfriend today.
Maana unapoangalia tu sura yao peke inajibu.
Because if you look around, you will get the answer.
Amena. Sura yao peke inajibu ya kwamba usiniulize maswali.
If you begin looking around, you will know how many people having a boyfriend here and girlfriends.
Amena. Labda niulize wanaume wangapi wako na girlfriend. Hapo sawa.
I'm going to ask you maybe how many men have a girlfriend here.
Amena. Lakini wadada siwezi wauliza.
I don't want to ask you the sisters here.
Kuna mtu anaweza angalia msura hivi.
There is a lady you can look on their face and you get the answer already.
Ulishajua tayari. Amena. Sasa swali niko nayo siku ya leo.
The question I have here today is this.
Amena.
Yes, amen.
Kwa hii dunia ambayo tunaishi ndani ya 50-50.
As today we're living 50-50.
Dunia ambayo tunaishi ndani ya www.com.
As today living in this planet of WW,
Amena. Hii dunia ya TikTok.
in this world we're living in TikTok, in this world of Facebook page, I have a question.
Amena. Hii dunia ya Facebook. Amena. Sasa nina swali hili. Amena.
Amen.
Mungu wako anakuja kwako.
If God come today to you, as a boyfriend and girlfriend,
Kwa wewe boyfriend na girlfriend. Wewe kama bibi na bwana.
as a man and wife,
Alafu umemupa mume wako kitu akule, ama ulimupa boyfriend wako kitu akule, alafu anasema mwenye atasema kweli
you already give to your partner something to eat, as you already give somebody to your partner to eat, and God asks you, anyone who gonna say the truth, you're gonna be saved.
anapona, na mwenye atasema uongo tunamuua.
And anyone who gonna lie, we're gonna kill him or her.
Amena. Sasa swali iko hivi,
And there is the question here.
wanakuuliza boyfriend wako sasa, ama ndio mume wako sasa, wanamuuliza hivi, ulikula ama hukukula?
They're asking you, your boyfriend or your husband, they ask him, did you eat the fruit, yes or no?
Amena. Alafu boyfriend wako wewe akukane aseme sikukula huyu.
And your boyfriend begin
Amena.
blaming you.
Huyu alikula.
No, no, my wife, my girlfriend, she food.
Amena. Ni huyu girlfriend wangu wala bibi yangu.
No, no, I didn't do it. My wife, my girlfriend was one who did it.
Hivi wewe swali ambayo inaweza kuja kwanza ndani ya roho yako nini?
The question you're gonna have, is gonna be what?
Amena. Hivi unaweza endelea kuishi na yeye relationship ama unaweza kufanya nini?
Are you gonna stay in that relationship or what you gonna do?
Amena. Utaendelea na mtu kama huyo?
Are you gonna keep moving on with this man?
Amena. Utaendelea na mtu kama huyo?
Are you gonna keep moving on with this man?
Amena.
Amen.
Sasa kitu iko pale ni nini?
The question here, the problem here is what?
Adamu aliona akisema ni mimi nimekula,
Adam, he think if he accept that I'm the one who did, he know that he gonna die.
alijua anakwisha. Amena. Sasa kwako wewe dunia ya leo.
And now you today, as you are present,
Amena. Mume wako anakukana.
if your husband betrayed you,
Boyfriend wako anakukana.
your boyfriend rejects you or betrayed you.
Amena.
Amen.
Hivi ndani ya roho yako uko unajiuliza,
Now in your heart, you're going to ask yourself,
hivi ndo mtu nitaolewa na yeye
if this is the person I'm going to marry, or it's going to be different person.
ama huyu ni mwingine? Amena.
Amen.
Sasa tufanye kwa mfano umeshaolewa.
Let us think now you already get married.
Kwa mfano ulishaolewa na hakuna kuvunja ndoa.
You already married, example, you already married. And you cannot
Amena.
destroy your marriage, your relationship.
Maana Biblia inatuambia
Because the Bible says,
alichokiunganisha Bwana, amena, mwanadamu yoyote asikifanye nini?
anything God has put together, there is no man might destroy this.
Si ndio? Tumefunga pingu la ndoa hapa na mke wangu, si ndio?
We already agree with my wife here.
Hiyo hakuna mwanadamu yoyote anaweza kuivunja
No man can separate us anymore.
ila Mungu peke yake, si ndio?
Only God.
Sasa kwa mfano, ndio mume wako huyo alishakuoa na ulishaolewa, akukane hivyo mbele ya Mungu.
Now example. This is your man already married. And you already marry him. And he betrayed you in front of God.